Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Safari ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, William Ruto na maafisa wengine serikalini kuelekea Ethiopia wakati Raila alikuwa anatafuta kiti cha kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Muungano wa Umoja wa Afrika imeweza kusababisha mbunge kutiwa mbaroni. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kwa sababu mbunge alikuwa anaelekea katika majengo ya bunge na akakamatwa kuhusiana na safari ya Rais William Ruto na Raila Odinga kuelekea Addis Ababa, Ethiopia. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Sababu ni zipi? Nitakueleza zote kwa ujumla, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao ni subscribers na wale ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tupe a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu, asante kwa kutii ombi langu. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Juja George Koimburi anadaiwa kutiwa mbaroni na maafisa wa ujasusi na kupelekwa katika makao makuu ya DCI Kiambu kwa madai aliyoyatumia kusema kwamba Rais William Ruto alitumia mabilioni bilioni 13 kuhonga marais kumpigia kura Raila Odinga kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika AU. Naomba kuweka hiyo kanda vile mbunge huyu alivyodai wikendi iliyopita, tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa naendelea kufahamisha zaidi. Hivi ndivyo mbunge huyu anadaiwa kusema.
Tuko na hofu katika Jamhuri la Kenya sababu ya kuona pesa za umma zikitumika vibaya kwenda kuhonga watu ndio waweze kumchagua Raila Amolo Odinga ndio awe chairman wa AU huko Addis Ababa. Ni aibu kubwa sana ambayo tumeiona siku ya jana kuona William Ruto akijaribu kuhonga mapresident wengine ndio aweze kumpigia kura Raila Amolo Odinga, na zile pesa ambazo anataka kutumia ni pesa za umma, pesa ambazo watu wamelipa kodi, ndio tuweze kujengewa barabara, ndio tuweze kuwa na stima, ndio tuweze kuwa na maji, ndio tuweze kuwa na pesa za kulipa walimu, ndio waweze kusimamia elimu ya watoto wetu. Ni makosa makubwa sana.
Mbunge huyo aliweza kudai Rais William Ruto alitumia mabilioni ya pesa kuhonga marais. Lakini sasa siku ya leo ilikuwa siku ya Jumanne, wakati mbunge huyu alikuwa anaelekea katika majengo ya bunge ili kuendelea na shughuli za bunge, aliweza kutiwa mbaroni ili kuandikisha ripoti kuhusiana na kile ambacho anakijua, anakielewa kuhusiana na madai aliyoyatumia matamshi wikendi iliyopita. Lakini mawakili wake wakiongozwa na wakili Ndegwa Njiru aliweza kusema hivi, tumsikize wakati walienda kumtembelea katika makao makuu ya DCI Kiambu.
Mr. William Ruto has spent over 13 billion bribing other presidents to vote for his favorite, Mr. Raila Odinga. That is a statement he has been brought here, and we have declined to record any statement, and therefore we have elected to remain silent. Most importantly is that he is being charged with Offenses under the Cyber Crimes Act. He said that his utterances, the verbal utterances, amount to the violation of Section 22, which deals with the data violation. So Mr. Koimburi perhaps is a computer or a phone gadget that is capable of making those violations. They have taken him to Kamukunji right now. They have refused to give him bail, but we are also engaging other facilities to ensure that we secure his freedom. With me is Mr. Jomo, an advocate. He'll address you briefly. And there's our senior, Mr. Maanzo. Then Mheshimiwa Karongo will address you.
Wakili huyu ameweza kuthibitisha kwamba kile ambacho kilisababisha mbunge George Koimburi kutiwa mbaroni ni madai haya aliyoyatumia siku ama weekend iliyopita. I want to put this into perspective. Je, kuuliza hela ni ngapi zilizotumiwa wakati wa kampeni za Raila Odinga kutembelea mataifa mbalimbali, hii kazi ni nani anastahili kuifanya? Number one, kulingana na katiba ile ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010, qualifies members of parliament, yaani wabunge, wanatwikwa majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni oversight. Jukumu lingine la pili, amending or making laws in the parliament. Jukumu lingine la tatu is to represent. Kufikia hapo, sioni kama mbunge anafanya kosa wakati anaulizia mambo kuhusiana na accountability. Lakini kwa madai haya ya mbunge huyu, maybe angefika katika bunge ili aulize hili swali aweze kujibiwa na serikali ielezee Wakenya hela ni ngapi ambazo ziliweza kutumika katika kampeni za Raila Odinga wakati alikuwa anakimezea mate kiti kile cha kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Umoja wa Afrika, kiti ambacho Kenya haikufanikiwa kukipata baada ya waziri wa masuala ya nchi za kigeni kutoka taifa lile la Djibouti, Mahamad Ali Yusufu, kutangazwa kuwa mshindi kama mwenyekiti mpya katika Umoja wa Afrika. Lakini sisi ni kusubiri tuone ni makosa mbunge alifanya kumwaga mtama kwenye kuku wengi, kwa sababu sasa hivi Wakenya wamejua huenda madai haya ni ya ukweli. Mbona anatiwa mbaroni? Mbona anafuatiliwa sana? Maybe kuna siri fiche mahali fulani. Niulize swali kabla nitamatishe. Kulingana na mtazamo wako, je, ni haki kwa Wakenya walipa ushuru kufahamishwa hela ni ngapi zilizotumiwa katika kampeni za Raila Odinga wakati alikuwa anatafuta kiti kule AU? Utaniandikia kwa comment section. Tuko hapa, tutaendelea na kuzidi kukufahamisha yale ambayo yanaendelea, lakini kwa sasa hivi mbunge huyo bado kuachiliwa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi na kufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.